Tuendelee na Kurasa. Umoja wa vijana wanaofanya shughuli za kuendesha bodaboda katika eneo la Kigogo jijini Dar es Salaam wamewataka wenzao kote nchini kuitumia kazi hiyo kama ajira rasmi inayowaingizia kipato na si kukubali kutumiwa vibaya na wahalifu, jambo ambalo linaitia doa kazi yao hiyo. Akizungumza na Kurasa, kiongozi wa umoja huo Selemani Nyodo amesema wao wameweka utaratibu na sheria kali kwa kikundi chao kutojihusisha na matendo ya kihalifu, kwa kuwa kwa sasa serikali imetambua makundi ya bodaboda na wengine wameweza kukopesheka kupitia kazi hiyo.
Hawa wanatumia bodaboda katika sehemu ya kwamba ya uhalifu, waache hizi habari, kwa sababu bodaboda ni kazi. Unaweza kujilipa mwenye mshahara kwa mwezi kama unaamua kujiwekea. Hata weke 2000 pia mshahara unapata. Hata weke 3000 pia mshahara unapata. Kwa hiyo mimi nawahusia wa jamaa zangu ambao tunafanya wote kazi ya bodaboda. Kazi ya bodaboda ni kama kazi nyingine. Ni kwamba ina uwezo kukulipa mshahara, sababu ina uwezo kufanya chochote kile unachokitaka kwa malengo ambayo unajipangia mwenyewe, unapata pesa ya kufanya bodaboda. Waache tu kazi ya uhalifu.
Serikali isije ikachukulia kama bodaboda ni wahalifu, hapana. Sema kuna baadhi ya watu wengine wanalichukulia kama kwa faida ya kwao wao, lakini kuna wengine kwa ajili ya kuendeshea familia zetu. Ndio maana tunasema bodaboda sio uhalifu.